Inapasa afungue, falyaftir, basi ni afungue. Wajibu alaihi alqadai, linapasa juu yake sasa akija kupona alipe hiyo funga ambayo aliiacha.
Au
Ikifika saa 2 tu ile muda saa 2 lazima atoke kule. Akija huko utamsomea kesi kishenzi yani.
Au sio? Baridi mwanangu. Oa Oa Ustaz Abduli mwanangu.
Shega mwanangu, shega, alafu atuelewi mazingira.
Oa Ustaz Abduli atajuta, atajuta mwanangu.
Sisi tutamsomea kesi alafu
Oa nitamfanyia kitu hicho. Kwa sababu mimi hawezi kuniletea dharau. Ustaz Abduli mimi hawezi kuniletea dharau.
yani kakupakia kishenzi yani mitaani huko kila unapopita sijui nini kule.
Eti ya ule mtoto anabeba viatu vya mashehe msikitini, anatembea na wake za watu.
Sijui nini yani. Kakupakia kishenzi alafu watu walijaa hivi mwanangu.
Oa baridi. Oa kufa kupotea, makaburi shega tu. Oa mimi nikimkuta mimi namfilimba ulembe Ustaz Abduli, mimi na mimi baridi tu. Oa Oa mwanangu,
Alafu
Oi.
mimi nikimkuta Ustaz Abduli yani shega tu, mimi nampiga mapanga afu safi. Si unajua?
Haipingwi.
Mimi kwanza ukinipeleka jela sasa umeniboost charge. Afu defender kwangu mimi gari ya bichi afu safi tu. Oa wanangu, oa utanistua baadaye mida ikifika. Oa Ustaz Abduli leo mimi naishi naye afu safi.
mida saa 2 hivi takucheki mwanangu.
Oa.
Basi ndugu zangu Waislamu, inatupasa sasa tuyazingatie haya ambayo tume yasikia hapa, kwani Mtume Muhammad anasema khairul kalami man kalla wa dalla. Sawa, maneno mazuri ndio yale ambayo yamekuwa machache lakini watu wakayazingatia. Sawa eh? Kwa hiyo inatupasa sasa tuzingatie ambayo tumeyasikia hapa, na kama mwenzako umekutana naye mtaani, basi muelekeze. Sawa eh? Muelekeze kwamba mambo haya yanabatilisha saumu, ili sasa aelewe vizuri. Sawa eh? Basi inshallah, na vikwazo mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amewakadirieni, basi tumuombe Mwenyezi Mungu awaepushe navyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiya fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma na'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal wa min al-maghrami wal ma'tham. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa i'tidalana ya ilahi al-awwalin wal akhirin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Oh, Ramadan.
Sio shilingi ngapi? Bei mpanda nini?
Sasa hivi mafuta sasa kupanda bei bana.
Kaka buku bwana, mimi ndo najua.
Buku hiyo sikubali mimi.
Bei mimi najua buku.
Bei ni 2000 blaza.
Ndo niko nayo bro, buku yako hii hapa.
Mbona nataka ilete utata tena blaza? Sasa hivi mafuta sasa hivi yamepanda sana bei. Ukitoka Songe kuja hapa ni 2000.
Kwa hiyo mimi na buku bro.
Tulieni bana. Buku hiyo mimi sikubali blaza.
Kwa hiyo wewe unataka korofisha.
Mimi nataka 2000.
Mimi na buku hii hapa.
So bifu.
Kama unataka buku yako shika bwana.
Buku mimi sitaki blaza.
Kama unataka basi bwana, hiyo hapo buku yako.
Mimi nataka 2000.
Wow, bro,
Oa mdogo wangu.
Oya msitu.
Oa bigi. Oa. Wewe umechukua wapi mdogo wangu, umechukua wapi?
Sheria. Oya mitakatifu mwanangu, tunajua tena.
Oa
Muda mzigo bwana.
Naona dude limetulia, si unajua?
Dude limetulia mwanangu, tunajua afu.
Kiuno unaonekana ujiu babu mzigo di.
Baba. Shega baba.
Oa shika.
Shega. Ida.
Oa bigi, unajua kazingua mwana.
Asikuaje tena.
Bigi kazingua sana. Jana mmempangilia mchongo wa hela, kuna mchumba kajichomeka kati, Kapoda nini ile anapita na tambo mtaani. Oa bigi njoo tumfokoe kazi nguo eti mimi niache sijui nini, ngambia wewe mrembo achana na mimi.
Anazingua kishenzi, angekuwa mimi hapo tayari tambo tu sio juzi juzi nimepiga mtu mmoja kisimu hichi hapa.
Kiko wapi?
Hichi hapa kitambo flash mimi.
Ah,
Elewa mwa katikati hapo mwangu ili hapa mwana.
wewe mwanangu mtoto kaingia eh.
Kaingia mwanangu.
Ile fresh umempiga.
Yes, nimempiga hapo mimi na ya kusoma harakati mwanangu.
Wanangu, si mnajua mwezi wa Ramadhani huo.
Poa mwezi wa Ramadhani kazungumzie huko mwanangu.
Mwezi wa Ramadhani nini?
Wewe si mnaona mwezi wa Ramadhani
Poa unaona anazingua.
Umeona kitu ulichokwambia umeona?
hapo unazungumzia masuala mademu hapo.
Ondoka. Poa anazingua.
Ah.
Eh?
Oya eh.
Alafu lile ustadhi alivyoongea kwamba nyewe watoto mnazingua, kumbe kweli.
Oya sikia sasa, sikia nimbangilie.
Hakika ni mnazingua ni kinoma.
Oya eh. Oya sikia nimbangilie tu ampangilie mwanangu. Oya sikia. Wewe unajua amenunua shilingi ngapi ndugu yangu?
Eh? Asa kitu chenyewe cha 200 hicho.
200?
Kinachochanganikiwa mdogo mtu.
Oya sikia, oya eh, oya eh, oya eh, ondoka, ondoka mwanangu.
Oa babu.
Oya tula, ondoka kama vipi si
Wapi vipi tena mwanangu?
Sarua babu, sarua babu.
hatuelewi afu unatuletea mazingira yako kama hayo.
Wa sheria mwanangu, siondoki
Sarua babu.
Tula basi, tula basi, tula.
anishega.
Oya eh.
Oya.
Oya, tula basi mwanangu, tula.
Wa mwanangu nimeshakaa vipi?
Wewe vipi mbona unaita kama hizo? Tula basi, watu hatuelewi tuchafuka.
Analeta itikadi za Ramadhani tena.
Oya kichwa kishakula vitu vingi hichi, si unaelewa?
Analeta itikadi za Ramadhani tena.
Kichwa kishakula vitu vingi, usinihadisie mambo ya Ramadhani. Ramadhani ndio nini?
Eh.
Ramadhani ndio nini? Afu unaleta oya tu, oya tula, oya
Unajua Mwenyezi Mungu anahitajika aheshimiwe mwanangu.
Oya, oya, oya.
mwanangu tula, oya eh. Oya lete mwenge oya mwanangu. Lete mwenge.
Sasa nimekaa.
Oya vipi mdogo wangu mbona unaleta hizo? Lete mwenge mdogo wangu mwana.
Piga mwenge mwana.
Huyu bwege huyu mwanangu.
Oya anachukua she, si unajua wewe hapo anaifight she.
Sheria
She dude mwana.
Oya mwenge upiti kijiji, mwenge upiti kijiji. Oya shega. Oya bigi unazingua sana mwanangu.
mwanangu oshi huo. Oshi huo wanangu.
Bigi unazingua. Oya usije ukampa hajanunua, achana naye, achana naye.
Wa
Lete mdogo wangu. Lete basi. Oya mdogo wangu unazingua, unazingua.
Kivipi ni aje mzee?
Wewe unaambia ustazi anapita bida saa 2 sasa saa ngapi mdogo wangu?
Muda ndio huo sasa hivi anakuja hapo mwanangu, unajua.
Ah, unanitambia, umefokoa kitambo chako unanitambia mwanangu.
Oa sura saa pili si hapo mwanangu. Oa si umezingua na bigi. Wewe si umezingua.
Bigi nimempa mchongo wa kufokoa tambo kwa mpenzi afu analeta mazingira kama hayo.
Wewe si umezingua lakini she muda huu anapita hapa subiri. Subiri hapo.
Shika shika.
Oa mwenyewe mwenyewe si yule pale anakuja anasogea hapa na miguu yake subiri huyo hapo anakuja.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyo hapo anakuja.
Tula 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 mdogo wangu, tula tula tula.
Subiri. Sisi ndio huyo hapo.
Ustazi, ustazi.
Naam, salamu alaikum.
Ndio nini? Oya tula, oya.
Ni salamu hiyo ndugu yangu.
Shika mwenge, shika mwenge, shika mwenge, shika mwenge. Kaa chini. Kaa chini. Oya tula. Oya unanichukulia baridi.
Oa she.
Ustazi unanichukulia baridi.
Shida nini? Shida nini?
Tulia, tulia. Oya mdogo janja njoo.
Shida nini?
Njoo mdogo janja njoo. Wewe mbona unanitambia mdogo janja umemchoma kwao afu kwa bibi?
Tatizo nini? Tatizo nini?
Oa she mwenyewe ndio huyo hapa kazingua kishenzi yani kaenda kule humu kakipaka kishenzi yani mwanangu hapo mimi simuelewi huyu she mwanangu oya.
Oya sikia, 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 kaa chini, kaa chini, oya tula, kaa chini ustazi, kaa chini. Unaacha mazingira yako kama hayo.
Oya msarue mwanangu kweli.
Oya ustazi afu si wenyewe shega tu. Oya tula, tula.
Eh.
Oya umeongea nini kwa dinga yake huyu hapo, umeongea nini kwa blaza yako, umeongea nini?
Huyu mimi nilikuwa namuelimisha tu kuhusu dini yake sasa.
Unamuelimisha nini? Dini ndio nini? Dini ndio nini? Oya si dini yetu bangi. Oya kichwa kishakula vitu vingi, kichwa kishakula kitu.
She mimi simuelewi mwanangu.
Oya hebu amka, amka kwanza, amka. Amka baridi. Oya mfokoe, mfokoe. Baridi mfokoe.
Oa she mwenyewe ana hata kitu huyo hapo.
Oya tula, tula ustazi, tula, tula, tula. Oya ana nini?
Ana hili hapo.
Tula. Kwa hiyo ustazi vua viatu, vua oya vua viatu, vua. Vua, kaa chini kabisa. Kaa chini ustazi, kaa chini. Oya sijakwambia uchuchumae, kaa chini. Kaa chini, nyosha miguu. Nyosha miguu. Baridi oya, siku nyingine oya, ukimuona mdogo wangu umemuona huyu? Ukimuona uitikeli tu. Umeona sheria kali, umesikia mdogo wangu?
Sheria.
Oya ustazi kwetu wewe mrembo tu, umesikia?
Ah, inshallah inshallah.
Si kufa kupotea makaburi urembo oya.
Sasa.
Defender kwetu si gari ya bichi afu safi tu, kuwa si tunaona baridi tu.
Oya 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 oya, achana naye mwanangu, oya oya.
Oya ustazi, ustazi, ustazi.
Oya achana naye mwanangu, oya achana naye oya.
Oya, oya ustazi, angalia mazingira yako utakuja kuvutisha, afu baridi tu.
Achana naye, achana naye, achana naye mwanangu, achana naye.
Shabdul. Shabdul. Shabdul.
Oya tulia, oya oya tulia, oya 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 tulia, oya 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 tulia. Oya nitakupeleka na madukani, sio utani, nasoma maisha kishenzi. Oya tulia. Tulia, unajua maisha, oya. Tulia. Potea, potea, potea.
Wewe unijue, subiri wewe mimi uchawi kwetu ndio umezaliwa. Wewe unataka hutaki kulima, unataka vitu vya bure tu. Wewe utaona tu. Kesho haifiki.
Ah, Hamza.
Ah, Shabdul, salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam, wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi bwana.
Mzima?
Ni mzima bwana.
Maisha yanaendaje ndugu yangu?
Ah, maisha safi sasa.
Za siku nyingi.
Ah, namshukuru Mungu.
Sasa.
Eh bwana, shehe, mbona sijakuona siku mbili tatu hizi msikitini? Ah, kuna nini shehe?
Shehe bwana, mwenzako nimepata mtihani.
Naam shehe, mtihani gani tena?
Juzi katika pita pita zangu nilikuwa napita kama saa 2 usiku hivi. Lengo ni ilikuwa ni kuelekea katika kuswali tarawehe. Ila sasa nilipofika mahala fulani hivi, ilikuwa ni barabarani, sawa, nikakutana na wahuni wawili. Sawa, walikuwa wahuni wawili na mdogo wako nashangaa alikuwemo. Sawa. Wakatimia sasa wahuni hao watatu, mdogo wako, kuna jamaa fulani anaitwa Nagwa, kuna jamaa mwingine anaitwa, walikuwa wanamuita Bigi, wanamuita Bigi, wanamuita Bigi. Sasa mimi nilipofika pale nawapa salamu vizuri, si unajua tena Waislamu lazima tusalimiane bwana. Nawapa salamu vizuri. Eh bwana, asalamu alaykum. Wanasema ah, salamu si hatuzijui sijui nini nini. Unatuambia mambo ya Uislamu, Uislamu nini bwana?
Shehe, ilikuwaje tena?
Nataka asife lakini ateseke. Nataka asife lakini ateseke. Nataka asife lakini ateseke.
Ah, shehe bwana, sio siri. Siku ile bwana, yani hata siwezi kuelezea. Nilikula ubapa shehe, nilikula ubapa. Eh? Yaani sio poa. Wale jamaa walinitandika. Yaani ilifika kipindi walitaka wanaambia niruke kichura. Nipigwa mabapa yale. Kaa chini, kaa chini. Sasa hilo ndo limepelekea mimi bwana siku mbili tatu hizi sijaonekana msikitini wala nini. Nilikuwa naswalia tu nyumbani hapa nimelala kwa sababu nilikuwa naumwa.
Ah, shehe, sikuwa sijui.
Shehe bwana, ndo hivyo bwana. Sijui sasa tunafanyaje kwa mdogo wako, sijui tunafanyaje.
Kwa hatua aliyofikia Isa, aisee shehe wangu mtihani.
Ah, wewe jaribu tu kumuelimisha.
Aisee shehe, mara nyingi sana nimemuelimisha lakini bado.
Endelea. Usikate tamaa, huenda akaelimika.
Ah, Isa.
Ah, shehe pokea bwana kheri.
Eh, naam Isa. Salamu alaikum. Eh, salamu alaikum. Safi kwema? Eh, naam, nakusikiliza. Eh, mimi kakake. Ah, ameanguka. Ah. Shehe bana nitakujulisha bana.
Shehe, shida nini?
Ah, nitakujulisha.
Tatizo nini shehe?
Nitakujulisha shehe wangu.
Mbona ueleweki bwana? Shida nini?
Up high, you spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك.
Wa alaikum salam. Vipi hali? Mzima. Shehe bwana, naona jana ulipigiwa simu ila sasa hakunijulisha nini tatizo.
Shehe bana, mdogo wangu Isa alianguka njiani huko akakutwa na watu.
Sasa
Akanipigia simu akasema njoo mchukue mdogo wako.
Sasa hivi uko wapi?
Sasa hivi yupo nyumbani.
Uko nyumbani?
Bana shehe, twende tukamwangalie.
Ah, basi inshallah.
Inshallah.
Ndugu yangu, sasa sijui kimemkuta nini ndugu yangu hapa hivi.
Shehe, ni kama unavyoona ndugu yangu hapa, nilivyopigiwa simu muda ule tulivyokuwa wote kule kwako. Nikaambiwa bana mdogo wako ameanguka hapo njiani. Nikaja nikamfuata, nikambeba, nikamleta nyumbani.
Sasa ulivyomleta nyumbani ulichukua jukumu gani?
Ndugu yangu Sheikh Abduli bana, jukumu nilochukua.
Naam.
Nilimpigia mjomba wangu simu.
Naam.
Lakini mawazo alionipa ise sikuridhika nayo kabisa.
Ni mawazo gani hayo?
Ise bana aliniambia kwamba bwana tumchukue Isa tumpeleke kwa waganga.
Astaghfirullah.
Na imani yangu mimi ama imani yetu na waganga ise ni vitu viwili tofauti sana.
Ni kweli ndugu yangu.
Bwana shehe bana, hivyo kuona msikitini kule.
Naam.
Ndo nikachukua jukumu la kujulisha ili tuje tumfanyie dua shehe wetu. Japokuwa alikuwa hayupo katika mstari. Naamini lakini atarudi katika mstari.
Shehe bwana, hilo halina tatizo. Japokuwa mdogo wao kidogo tulikorofishana, lakini tutafanya tu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tutamuombea dua na dua hiyo ndo itapelekea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mdogo wako atapona kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio muweza wa kila kitu. Sawa. Mwenyezi Mungu anasema idha arada shay'un kun fayakun, akitaka kitu kiwe basi kinakuwa. Sawa eh? Kwa hiyo tutamwombea dua hapa, tutapiga Ikhlas tatu, kul a'udhu birabbin nasi, kul a'udhu birabbil falaq, sawa eh? Wal asri hapo. Hizo zina kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zitamsaidia na atapona.
Inshallah.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Nisikizeni kwa wema na kunasihini, nisikizeni jumbe huu upokeeni, nisikizeni kwa wema na kunasihini, nisikizeni jumbe huu upokeeni. Dunia ni nyumba sawa.
Sio usije ukapagawa kamuudhi Mola wako. Dunia ni nyumba sawa, ila ina mambo sio, usije ukapagawa kamuudhi Mola wako. Ishi kama ni mfungwa aliye kwenye kizimba, na kama utajichunga.
Nasikia watu wa nje nje huko wanasema kwamba bwana mdogo wako yule muhuni yule shekhe anaumwa, afu unijulishe wakati kila siku kuna msikitini shekhe, kwa nini bwana?
Shehe, ndio hivyo bana, wanadamu wameumbwa wa usahau. Na nimesahau ndugu yangu.
Ah, shekhe sio kusahau shekhe. Shekhe unasahau kuniambia kwamba kuna mgonjwa shekhe.
Shehe, basi naomba unisamehe bana, maana najua mambo ni mengi sana.
Poa shekhe, basi tukamuone basi.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo huyu ndo mgonjwa mwenyewe.
Bana shehe.
Basi atakuwepo vizuri huyu. Mami nilikuwa nasikia upo kitandani na wewe kaamka mwenyewe atembea, basi upo vizuri.
Shehe, vipi? Wewe lakini. Shehe, unajisikiaje bana?
Nasikia uchovu tu kidogo, kuchoka nini.
You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky.
Hamna kuangalia uchawi hapo ile na kuzingua nini eh?
I feel so alive, it's like my soul thrives in your light.
Vua viatu, vua oya eh.
But how I wish you'd be here with me all year around.
Vua viatu, vua. Vua, kaa chini kabisa. Kaa chini ustazi, kaa chini. Oya, sijakwambia uchuchumae, kaa chini. Kaa chini, nyosha miguu. Nyosha miguu. Baridi oya, siku nyingine oya. Ukimwona mdogo wangu umemwona huyu? Ukimwona uitikeli tu. Umeona sheria kali, umesikia mdogo wangu?
Ramadan, ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب.
Oya ustazi kwetu wewe mrembo tu, umesikia? Si kufa kupotea makaburi urembo oya.
Tulia, oya, oya, tulia, oya, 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 tulia, oya, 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 tulia. Oya, nitakupeleka na madukani, sio utani, na usoma maisha kishenzi. Oya.
Love is everywhere, so much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside of me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. I just love the way you make me feel. Every time you come around, you breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year to keep your spirit alive. In my heart it never dies. Oh, Ramadan. Ramadan, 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 ya Habib, ليتك